Kuhubiri amani kipindi hiki cha uchaguzi badala ya kuchochea uhasama miongoni mwa wananchi. Viongozi wa mashirika hayo wakizungumza na wanahabari jijini Nairobi wameitaka tume ya IEBC kueleza kikamilifu mikakati iliyowekwa wakati wa uchaguzi mkuu, wakitaka ufafanuzi wa sajili itakayotumika kufanikisha uchaguzi huru mwezi Agosti. Mwandishi wetu Andrew Juma na maelezo zaidi.
Kadri siku zinavyozidi kusonga ndivyo joto la kisiasa nchini linavyozidi kupanda. Mashirika ya kijamii nchini kwa upande wake yameonyesha kutoridhika kwake jinsi tume ya uchaguzi nchini IEBC inavyojiandaa kwa uchaguzi wa Agosti.
With electoral campaigns already started, there is need to put in more resources for voter education, bearing in mind that actual voter education activities commenced extremely late in the electoral cycle, with the main reason being the statement issued by the Kenya Ministry of Foreign Affairs in early 2021, indicating that Kenyans do not require voter education.
Kulingana na mashirika hayo, mpango wa tume hiyo kutetea matumizi ya sajili ya kidijitali katika kura hiyo inapania kufungia nje baadhi ya wapiga kura, wakitaka IEBC kutumia pia sajili isiyo ya kidijitali.
We are concerned by the Commission's administrative decision to scrap the use of manual register during election day and instead use digital register, ostensibly to avoid manipulation of the polling exercise.
Vilevile wanasiasa wametakiwa kukoma siasa za chuki na badala yake kuhubiri amani wakati huu wa kampeni.
It has also been found that some Kenyan influencers are being paid to spread misinformation on Twitter and even TikTok, where dozens of content that violate Kenya's National Cohesion and Integration Act and TikTok's own community guidelines are being shared.
Ndani ya siku 43 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, sasa mashirika ya kijamii kote nchini yanawataka wanasiasa kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Andrew Juma, TV47, Nairobi.